Mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Ni wakati mwingine tena na muda mwingine tena nazidi kukusogezea yale ambayo yanafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Low Pro.
Na kama inakuwa ni mara ya kwanza unaitazama Hot Data 24, na kukumbusha hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification. Sasa habari ambayo imetufikia siku ya leo na nataka uifahamu ni kuhusiana na the way ambavyo Dogo Pateni imezidi kuchanja mbuga na kufungua kurasa juu ya masuala ya burudani. Kusema kweli, katika mwaka 2025 naweza nikakiri na kukubali kwa asilimia nyingi sana kwamba Dogo Pateni amekuwa ni msanii ambaye mwaka huu ni mzuri sana kwake. Ukiangalia katika show ambayo ameifanya siku ya jana, siku ya juzi ilifanyika pale viwanja vya uwanja wa Taifa. The way ambavyo watu walikuwa wanaimba nyimbo zake na kusapoti kile kitu ambacho anakifanya ni namna bora au ni namna kubwa sana ambayo kwa msanii wa kawaida kufanya performance kubwa kwa kiasi kile sio rahisi. Yaani kwa msanii wa kawaida kufanya performance kubwa kwa kiasi kile si rahisi. Lakini pia hii inadhihirisha ya kwamba Pateni amekuwa ni msanii ambaye watu wengi wanamkubali kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya.
Low Magic Pro.
Japokuwa haters waga wakosekanaji. Haters ni watu ambao wamekuwaga wapo na kazi yao au jukumu lao ni kuzuia au kupinga, kuhakikisha kwamba watu hawaendi. Lakini kwa upande wa Pateni, hata ukimchukia haibadilishi maana, bado ataendelea kufanya vizuri na bado anaendelea kupick up katika kiwanda cha mziki wa Singeli. Na ukiangalia kwa sasa hivi nyimbo ambayo inafanya vizuri katika digital platform zote za Singeli ni wimbo wake ambao unaitwa Sikupendi. Umekuwa ni wimbo ambao unafanya vizuri na mashabiki na watu wengi kwa asilimia kubwa wamekuwa wakipendezwa na wimbo huo. Watu wengi kwa asilimia kubwa wamekuwa wakipendezwa na wimbo huo. Ukiingia TikTok sasa hivi, challenge nyingi ni wimbo wa Pateni ambao unaitwa Sikupendi. By the way, mimi binafsi pia ni miongoni mwa mashabiki ambao ninaukubali sana huo wimbo, na alipokuja kufanya kuperform katika hiyo show yake amekuja kufanya performance kubwa na imekuwa ni kitu kizuri ambacho binafsi nimeappreciate na nimekubali kwamba Dogo ni mkali na
Low Magic Pro.
anajua kila kitu kuhusiana na mziki na anafanya poa, lakini pia timu yake na watu ambao wanamsapoti wako vizuri na wanampush. Lakini nitakuwa nimefanya kosa kubwa kama sitamaliza kwa kumzungumzia DJ wa Pateni ambaye anaitwa DJ Boba. Ni bwana mdogo ambaye kwa miaka anaweza kuwa na miaka 19 ama 20, lakini au 17 au 16 whatever miaka hiyo, lakini amekuwa akijitahidi kufanya vizuri na akijitahidi kuchezesha katika namna nzuri ambayo imeweza kumpa nafasi pia. Na unajua msanii wa Singeli bila DJ bado haujakamilika. Ili uwe mkali ni lazima uwe na DJ mkali. Yaani msanii ili awe mkali anamtegemea DJ wake pia awe mkali, aweze kumgongea vizuri ili aweze kusepa na kijiji. Kwa hiyo DJ Boba pia ana mchango mkubwa sana katika mafanikio ya mziki wa Pateni. Kama isingekuwa Boba basi isingekuwa rahisi kwa Pateni, au ingechelewesha labda au vipi, lakini naweza nikakiri kwamba Boba na Pateni wamekuwa na chemistry nzuri ambayo imewapeleka kuwa hapo walipo sasa hivi. So ili waweze ku rise up na kuendelea kukua wakubwa, inabidi waendelee kushikana na kuendelea kusapotiana katika namna tofauti tofauti kimziki mpaka wafike ambapo wana ndoto ya kufika.
Low Magic Pro.
So ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, for this time na kukumbusha tu usiache kusubscribe na kuturn on all notification Unakuwa umetisha kinoma noma. Asante na kwa heri ya kuonana baadaye.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.